Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Nianze kwa kuwashukuru sana wananchi wangu, wananchi wa kata ya Sambasha na wengine wote waliojitokeza. Ninyi mmefanya jambo la heshima sana mbele ya Mwenyezi Mungu, na mmefanya hivi kwa sababu ninyi mnajua na mimi ndo naishi na ninyi kila siku. Kwa hiyo mmechagua fungu lililo jema, na naamini kwamba ushindi wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko huu. Tumerudi mahakamani hapa na ninyi ni mashahidi. Hii ni mara ya 4 narudishwa mahakamani. Hii ni mara ya 4 nasomewa mashtaka yale yale kama mlivyosikia, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakuna nukta yoyote iliyobadilishwa kwenye mashtaka. Na haya mashtaka yanakuja kila mara. Lazima sasa nilifika sehemu nikanyamaza, lakini wananchi wangu nao wana haki ya kujua kwamba ni nini kinaendelea. Kazi tulionao vijana wote wa mkoa wa Arusha, hatukuchaguliwa wala hatukuteuliwa wala hatukupewa kazi hii ya kuendeleza visasi, majivuno, ujuaji na ubabe. Tulipewa kazi ya kuhakikisha kwamba tunawapunguzia wananchi ukali wa maisha. Kama tutaendelea kukwamishana kwa namna ile yenyewe hii inayoendelea, kwamba mtu atakaposema jambo lolote inageuka kuwa mgogoro, haitakuwa sahihi hata kidogo. Mimi niwaambie wananchi wangu, niwaambie leo na niwaambie kwa mara nyingine, yale mashtaka yameletwa hapa mara ya 4, na nataka niwaambie kesi iko mahakamani. Hii kesi mtakuja mtasikia tena kwamba imeondolewa, na wataiondoa walioileta, kwa sababu haiwezekani maelekezo yanakuwa kila mara mahakama hii itumike kuidhinisha uovu. Hii ni mahakama ina heshima yake, ni mahakama takatifu. Hii sio karakana ya shetani. Mimi kuniweka ndani, mimi kunirudisha mahakamani ili kuniziba mdomo, ili kunizuia kwenye juhudi zangu za kumsaidia rais, kwa sababu hayo ndo maoni yangu, na ninyi wananchi ni mashahidi. Ni mashahidi wa kazi ninazozifanya Sambasha, ni mashahidi. Kazi hizo nazifanya bila uoga, na ndio kazi anazozifanya rais, na ndio maana sasa namuelewa mara zote kwa nini rais anasema naombeni sana mniombee. Anasema kwa sababu anajua kwamba kuna watu siku zote atakapotokea mtu athubutu na amue kusema ukweli, watatokea watu wa kumkwamisha. Sasa nilichagua kuwa kiongozi. Sintakwamishwa na mtu, sintakoma kuwa kiongozi, na sintakoma wala sintakatishwa tamaa na watu wanaodhani wanaweza kutumia mamlaka na madaraka yao kuwanyanyasa wengine. Mungu anaona, rais anaona. Kabla Mungu hajachukua hatua, rais atachukua hatua, kwa sababu yeye anasikia na anaelewa kinachoendelea. Mbarikiwe sana. Kwa mara nyingine tena, kwa mara ya 4, mahakama hii ama ofisi ya DPP imewathibitishia watu wa Sambasha, imewathibitishia watu wa Arusha na Watanzania kwamba sina hatia. Na hayo maneno niliyasema siku ya kwanza kwamba ninavyojua mikono yangu hii iko safi na haina damu ya mtu, haina chuki ya mtu wala dhuluma ya mtu. Lakini kwa sababu watu waliamua kwa makusudi wanivunjie heshima, wanidhalilishe, wanikosanishe na watu, wahakikishe kwamba watu wa kata ya Sambasha hawapati huduma zile zinazostahili kwa kunisumbua kila siku. Lakini sasa Mungu wangu amekuwa Mungu mkubwa kuliko Mungu wao huyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba haki imeishinda dhuluma. Na hii ni itaandikwa kwenye vitabu vya historia kwamba angalau katika kipindi hichi cha uongozi wa Rais John Pombe Joseph Magufuli hakuna mtu atakayeonewa, hakuna mtu atakayenyanyaswa, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtetezi wa wanyonge. Na nitoe kwa heshima sana niseme kwamba utaratibu huo na uongozi huo uliotuachia heshima hiyo, na mimi ndio umenisaidia leo kuwa huru, kwa sababu tungekuwa kwenye mfumo mwingine, nawaambia na nasema mbele ya wananchi wangu, sio ajabu ningeshafungwa, kwa sababu ilikuwa ni mwenye pesa au madaraka anasema we leo utalala lock up au utakaa magereza miezi 6 na unakaa. Habari hizo zimekwisha, na nataka niwaambie tu wale wote walioamua kufanya jaribio hili kwamba limeshindwa kwa mara nyingine.
Sasa ni sifa, kama ana sifa na roho ya shetani ndo ataweza kujaribu tena, na ameshaona kwamba waga dhuluma haishindi haki. Wamepigwa mchana kweupe, sasa hivi ni asubuhi saa 4 na wamepigwa na watapigwa tena, kwa sababu yuko Mungu msemaji wa mwisho. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, siku ya kwanza, ili sasa niseme leo kwa mara ya mwisho, ninaamini kwa sababu wameshashindwa, acha niwaambie, na wananchi hao wote wana haki ya kujua. Siku ya kwanza mimi naletwa mahakamani, ili mnisikilize na mnielewe vizuri. Siku ya kwanza naletwa mahakamani ni siku nilipoanza kupambana na wezi na wanyang'anyi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na niseme hadharani, wezi na wanyang'anyi na waporaji wapo kwenye Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha. Hatutamuogopa mtu, tutawaambia watu ukweli ili nafsi zetu zipone. Wako kwenye mkoa wa Arusha. Nikasema haiwezekani mkoa wa Arusha tuna maduka 53. Lakini bado tunatembeza sahani ya kwenda kuomba pesa. Mimi nikiwa mwenyekiti nikasema sintafanya biashara hiyo. Watu wanatuletea shilingi 5,000, ni viongozi wa chama, wanamiliki maduka ya chama. Wengine wanachukua pesa za umoja wa vijana mkoa wa Arusha wanazipeleka makao makuu Dar es Salaam, umoja wa vijana. Nikasema hii ni kazi ya shetani na simpo tayari kuifanya hiyo kazi. Nikaizuia mimi na aliyekuwa katibu wangu wa mkoa anaitwa Ezekieli. Tukasema hii kazi haitafanyika kwa sababu mimi sikutumwa na watu vijana wa mkoa wa Arusha waje nije niwafanye kuwa ombaomba kwa sababu wana mali, wana maduka 53. Wengine wana maduka, una duka moja tu mjini hapo umetajirika, maduka 53. Kulipa shilingi 5,000, kulipa shilingi 500, 5,000, wakati yeye anaenda kupokea kodi ya 450,000. Nikakataa. Wapo watu wa chama, wapo viongozi wa chama, wengine ni viongozi wakubwa, wanamiliki maduka. Tunawakanya tena na nawaambia hatutaikimbia CCM, wao ndo wataikimbia kwa sababu wao ndo wadhalimu. Nawaambia leo hadharani, hatutaikimbia, wao ndo wataikimbia. Na niseme tena, haiwezekani kwenye nchi hii rais yule anatoa maelekezo, anatuma watu kutengenezea utaratibu wa kutengeneza viwanda, kuwapunguzia ukali wananchi, ukali wa maisha. Wewe unakuja kuwaongezea wananchi ugumu wa maisha kwa kuwafanyia unafiki na kuanza kuwagombanisha watu kwa kuwatengenezea mizengwe. Iwe ni mkuu wa mkoa, iwe ni mwenyekiti wa chama, iwe ni kiongozi yoyote. Rais hajakutuma mtu hapa kuja kuwaongezea wananchi tabu, amewatuma kuwapunguzia ukali wa maisha. Anataka akija hapo uambie nimetengeneza viwanda 42 havikuwepo, sio uje uambie umemweka Sabaya lock up kwa sababu amekuambia ukweli. Wewe sio Mungu. Mwisho wa siku tutakuja kuulizwa kama rais anavyojua na anavyopambana, mbebe hiyo dhamira ya rais wa nchi hii. Kwa hiyo nawashukuru wananchi waliokuja. Ninawashukuru sana kwa heshima mlionipa, na niwaambie tena kwamba jiwe hili walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kilichoshinda ni haki. Sio Sabaya ni ninyi mliopambana asubuhi na mchana kuniombea. Sio Sabaya ni rais wa nchi ambaye alihakikisha kwamba hakuna uonevu kwenye nchi hii. Sio Sabaya ni Watanzania ambao walijua nina haki, na leo hiyo haki imesimama na itaendelea kusimama kwa sababu ndio sifa ya ukweli. Huo una taratibu ya kukawia, lakini ukweli unaonekana mwisho.